Tulikaa pamoja na bodi ya Tanzania Prisons kiongoza na mwenyekiti wetu Afande Mwambije, tukalizia kwamba wazo lake sawa, tuna ugomvi naye, kama mtu ameamua kutafuta changamoto sehemu nyingine tuweze kumruhusu. Ripoti tulipitia, lakini kabla ya kupitia ripoti tukaona ni fursa kutafuta mwalimu mwingine. Tulitangaza kuondoka kwa mwalimu, lakini baada ya kuondoka tu kwa mwalimu na tulipokea maombi mengi ya walimu wa nje na wa ndani, takriban walimu 39 ambao tulipata maombi yetu, na wengi walikuwa Tanzania lakini wengine Burundi na Kameruni. Tunashukuru Mungu kama bodi ilivyokaa, basi jina la mwalimu Mbwana Makata likapita. Wa kwanza mwalimu Mbwana Makata ni mwalimu mzuri, ukiangalia amepita timu ya Tanzania Prisons kwa kipindi cha nyuma na alifanya mazuri sana kwenye timu yetu, na vile vile ametoka kuipandisha timu ya Pamba. Ni mwalimu ambaye ana mafanikio mazuri na discipline ya mwalimu iko vizuri. Kwa hiyo tukakaa naye tukalizia kwamba tumpitishe yeye aweze kuiongoza duru ya Tanzania Prisons kwa msimu huu. Na baada ya kumaliza kusaini naye tukampa ripoti ya mwalimu aliondoka. Kwa akaipitia ripoti ya mwalimu aliondoka, then akashauri yale ambayo mwalimu aliondoka alipendekeza, lakini vile vile akaona akashauri na mengine ya namna gani yeye aongezee. Ukijua kwamba yeye alikuwa mwalimu wa Pamba na yeye kule aliacha ripoti kuonyesha kwamba kuna wachezaji wazuri ambao wanaona kwenye ligi. Kwa tukakubaliana, tukaona ni vyema tukachukua ripoti zote mbili tukamwachia yeye, tukafanya combination ili tuweze kupata kitu bora. Tulikaa kama bodi na tukakaa na benchi la ufundi lote na wachezaji waandamizi wa zamani wacheza Prison. Tulijifungia kwa muda kama wiki moja kujadili ripoti na kupata usajili bora wa wachezaji ambao tutaenda nao msimu uliopita. Ukiangalia kuna wachezaji wengine takriban 10 wanaondoka. Tutaziba vipi nafasi zile? Kuna wengine wanaondoka kwa kumaliza mikataba, lakini kuna wengine wanamaliza wanaondoka kwa kupata ofa sehemu nyingine. Kwa tukakaa tukajadiliana kupata wachezaji bora kwa ajili ya msimu 2024 2025.
Na ni maingizo mangapi ambayo mmeyafanya nyinyi Tanzania Prison, na ni wachezaji wangapi ambao mmewapa mkono wa kwaheri?
Ya wachezaji ambao tumeacha mkono wa kwaheri ni wachezaji 10 ambao wawili tunaingia kuvunja nao mkataba, lakini wachezaji wengine 8 wamemaliza mikataba. Katika 8 kuna wachezaji watano ambao tulikuwa tunahitaji kuendelea nao, lakini wakaomba wakatafuta changamoto sehemu nyingine, lakini watatu walikuwa wamemaliza mkataba, tukaona na sisi tusiendelee nao, wakatafuta changamoto sehemu nyingine. Lakini maingizo mapya tumeingizwa wachezaji 8 wa ndani, lakini pia tumepandisha wachezaji wengine wa timu za vijana, wachezaji takribani 8. Kwa hiyo tuna wachezaji wazuri ambao ukiangalia Tanzania Prison ni timu ambayo inaheshimu sana soka la vijana. Kama unakuwa na swali la kujiuliza kwa nini wachezaji wa Prison wengi wamekaa muda mrefu, basi jibu ni kwamba wengi wao wametokea timu za vijana. Kwa hiyo wamekaa Prison muda mrefu, tumewalea, ndio maana tunaenda kutrain. Ukiangalia Ezekiel Mashinda alikuwepo, alikuwa timu ya vijana, Michael Ismaili, Lambert Sabianka, wako Samson Mwaituka, Ibrahim Abraham, wametoka timu za vijana. Kwa soka la vijana tunaheshimu. Kwa hiyo tumesajili wachezaji 8 wa senior team, lakini wengine ambao tunapandisha 8, na wengi ambao tumesajili wengi wanatoka timu za ligi kuu na wengine wanatoka timu daraja la kwanza. Lakini kwa mwaka huu hatakuwa na mchezaji yoyote wa kigeni. Mchezaji wa kigeni tulikuwa nao watatu, wote tumeona waelekee kwao na wakatafuta changamoto zingine. Tumeamua kurudi kana philosophy ya Prison ya miaka nyuma kwamba tuwe na wachezaji wa ndani, tuwape fursa sana wachezaji wa ndani.
Na katika usajili ambao umeufanya hao wachezaji 8 wa ligi kuu na ligi daraja la kwanza, kuna maingizo yoyote ya wachezaji wa Simba na Yanga ambao umewachukua kwa ajili ya kuongeza experience kwamba wachezaji hao ni wachezaji ambao wanacheza nje hata kwenye mashindano ya kimataifa?
Kuna faida kubwa ya kuwa na wachezaji wa kaliba hiyo, lakini vile vile kunakuwa na hasara fulani ya kuwa na wachezaji wa kaliba hiyo. Na kwa upande wetu wachezaji wa kutoka Simba na Yanga hatuna hata mmoja, lakini tuna mchezaji mmoja ambaye ameipita Simba. Ameipita Simba, nadhani jana tumemtangaza kwenye peji zetu. Kwa hiyo hata nikimtaja sasa hizi Haruna Chanongo alikuwa Pamba, ukiangalia Pamba kafanya vizuri. Daraja ya kwanza kuwa na goli 12 sio kitu rahisi. Daraja ya kwanza kugumu sana. Kwa hiyo tumemchukua Haruna Chanongo kwa ajili ya kuongeza nguvu, asaidiane na kina Samson Mbangula, kina Jeremia Juma kuongeza kasi ya ufungaji pale. Lakini wengine wote hawatoki Simba na Yanga isipokuwa Haruna Chanongo.
Malengo hasa ya timu ni yapi kuelekea msimu ujao wa mashindano kwa upande wenu nyie Tanzania Prison?
Ya mlezi wa timu wa Afande Mzee Ramadhani Nyamka ambaye ndo kamishna jenerali wa jeshi la magereza, ndo mlezi wa timu. Yeye kitu ambacho ametusia na kutuongoza kwenye timu, kwanza cha kwanza ni discipline ya timu.
Kwamba timu ilifanya mafanikio lazima ina discipline. Kwa sisi, mimi kama mtendaji mkubwa nikusimamia discipline sana ya uongozi na discipline kabisa ya wachezaji. Lakini cha pili alichogusia ni kwamba kufanya vizuri kwa kila mechi. Na msemo ukifanya vizuri kwa kila mechi utapata matokeo, hata nafasi nne za juu kuzipata ni rahisi. Lakini ukifanya vibaya kwa matokeo kwa kila mechi, hata uwe na malengo gani uweze kufanikiwa katika swala lolote. Kwa kikubwa, kwa kila mchezo fanya vizuri. Kwa malengo yetu nafasi nne za juu, lengo kubwa la jeshi. Ukiangalia timu ya Tanzania Prison ni ukisema timu za majeshi basi ndio timu ambayo imefanya vizuri kwa muda mrefu na ni timu ambayo imewakilisha nchi kupita timu zingine zote za majeshi. Kwa ni timu ambayo iko vizuri. Naye katika mwaka wake, katika uongozi wake, utawala wake, anatamani sana kuona timu yake basi inafika kimataifa. Kwa ndio lengo kubwa. Kwa tunakaa kama viongozi, tunakaa kama wachezaji, tunajadiliana kwamba lengo la mwenye jeshi, lengo la mwenye timu ni kuifanya timu inafika nafasi nne za juu ili iweze kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa.
Swala la uwanja, bado mtatumia uwanja ule ule wa Mbeya au kuna mabadiliko yoyote ambayo mtakwenda kupeleka timu katika uwanja mwingine?
Kwanza nikwambie kabla ya kufika uwanja wa mechi, timu si iko kambini hadi saa hizi, tumeshaanza pre-season na tutakuwa na pre-season tatu. Pre-season mbili, sio tatu, mbili. Ya kwanza tutafanya Dar es Salaam. Kwa nini Dar es Salaam? Tumeona kwamba mshindani wa ligi katika kipindi cha mashindano kuna mazingira aina mbili, kuna mazingira ya joto na mazingira ya baridi. Na wachezaji ambao tumewachukua ni wachezaji wa aina tofauti. Wengi walizoea kucheza maybe vya maeneo ya joto na wengine maeneo ya baridi. Kwa sababu tunaungana pamoja, tunaamua tuwakopi. Wengine wazoee joto afu baadaye tutazoea baridi. Kwa hiyo tutakuwa na mashindano, tutakuwa na pre-season hapa ya wiki 3 Dar es Salaam. Lakini baada ya hapo tutaenda Mbeya tena kujichimbia sehemu nyingine ambapo tutajificha tena kabla ya kuhamia Mbeya mjini. Kwa uwanja wetu wa mechi bado tutatumia uwanja wa Sokoine, hatuna mabadiliko yoyote. Kwa mpaka saizi ninavyotamka ni kwamba uwanja wa mechi wa Tanzania Prisons utakuwa uwanja